Watu wenye mmeolewa na kuoa, married people, hebu kujeni hapa mtudanganye why you are in marriage. Since nyote only mnakuwaga happily married, hebu kujeni mtuambie how happy you are. What do you mean when you say you are happy? Or when you say you are happily married, what do you mean? What are those things zenye mnafanya kwa ndoa zenye hufanya mfurahi hivi, like mkuwe happy, like you are happily married? Ni nini hiyo mnaweza tuambia sasa, mtu recruit sisi kadinya kama mimi, mniambie, "Deno, acha usherati, oa." Benefits za kuoa ni gani? Hebu niambieni. Juu hizi vitu mnaongeaga generally. But now as an individual, wachana na ile ya nataka tu kuuliza. Ni nini hiyo happy hivyo? Nini hiyo happy? What is that happiness? What do you mean when you say happiness? Define happiness in marriage yenye inafanyaka tuseme wa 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 wa. Nataka kuoa kesho. Ni nini? Ni ngono mnapata sana, like are you sexually satisfied? Ni ngono like uko sexually sorted, like unataka sasa kuniambia nikiingia tu kwa ndoa hivi ngono ni kila siku, ni kadaily, like hata achana na daily, nitaipata wakati naitaka. What is it? What should I expect in marriage? Hebu niambieni. Juu hakuna kitu mbaya kama nimekuja kunotice. Sisemi, I'm not accusing anybody, nasema sasa generally. This is an hypothesis, okay? Nasema aje, hakuna kitu mbaya kama hata si hata I think I'm paraphrasing it wrongly. Nasema hivi, nimekuja kunotice watu wengi husuffer in silence. Everybody pretends they are okay publicly, but ikifika kwa personal life unapata kila mtu ana deal na issues mingi, and that's true. I don't care what you say. You can pretend you don't have problems all you want. You can pretend your stuff is perfect. Na wewe you are a role model. I don't care. Nobody, mimi siwezi kuwa na mtu as a role model because people hide so much. People only show you what they want you to see. Back door, my friend, ama background wanateseka hata ukuliko. Utapata huyo role model wako ni vile tu anacheka juu hataki issues, hataki kuwa embarrassed. And then let me ask, why are people embarrassed by their problems? Why is it that tuseme bwanako akicheat, you cover up, unafikiria? I'm just saying, since you don't expect your husband to cheat, you don't. So mbona watu wenyu wakicheat huwa mnawakavaria up ndio msiaibike? Utaibika aje na si wewe ulicheat? Mbona huwa mnabebea watu shame? Me, I'm just saying, na nasema hivyo as a cheater juu I cheat na me I don't have shame. Mi hata ukaenda ukitangaza wewe nililala na nani angalia, me I don't care. Kwani sex ni illegal? Ikikuwa illegal kama bangi, niambiwe nijifiche jamani, nisikujue na polisi. I'm just saying mnapendaga kuact perfect that even when somebody else has wronged you, you cover for them juu you don't want.